Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Sana.
Hii ni issue ya wasanii wenzangu, nimekuja kurejesha mwanangu Marioo na Billnass. Yeah.
Okay, katika usiku wa leo unategemea kitu gani labda?
Hapa mimi nataka nione performance ya wasanii wenzangu wanapofanya na mimi niweze kupita njia hiyo. Unajua unapokuja kwenye jambo la msanii mwenzako, maana unakuja kujifunza kitu fulani na wewe ukiandaa jambo lako uweze kupita vile vile.
Okay.
Yeah.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, kuna nyimbo ambayo mlitoa ilikuwa inahusu Simba. Mlimdisi Simba mwingine mule. Ile ilikuwaje?
Ile ngoma inaitwa Tundamani bwana, ni ngoma ambayo hivyo tu mambo ya vibe, unajua. Nikamtafuta mwanangu Tundamani nikamwambia bwana Tunda, unaona kipindi hichi ni kipindi cha nini cha Simba, unajua mambo ya Simba Day inakuja hapa. Tuingie studio tutengeze kitu. Ndio hivyo mwanangu, mwisho wa siku kitu kimeiti, kimetoka. Sikutegemea hata mimi kitakuwa hivyo. Maana sikuwa serious katika kufanya hiyo nyimbo, sikuwa serious. Ni nyimbo ambayo nilitunga mimi mwanzo mwisho. Alafu nikampigia simu Tunda, bwana njoo sikiliza mambo kama haya. Tunda aliposikiliza mule vile yale maneno niliyoimba mule kwenye hiyo nyimbo, akavutiwa akasema mwanangu, mimi naua kitu, mnafanya kitu. Nikamwambia fresh mwanangu, wewe fanya kitu.
Baada ya kile kitu kutokea,
Baada ya kile kitu Tunda akafanya kitu na kweli kimekuwa kitu mwanangu, nyimbo imeenda mpaka trending namba 2. Ni kitu ambacho hakikutegemea kabisa kwenye hiyo nyimbo mzee wangu. Yeah.
tofauti na ile, kuna kitu gani ambacho kipya umetuandalia labda hivi karibuni?
Basi sasa hivi mwanangu ni mwendo wa mauaji tu. Hapa sasa hivi tuna ngoma mpya ambayo nimeiachia inaitwa Utauponza. Utauponza iko YouTube mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa. Sawa? Lakini tofauti na hiyo Utauponza nina ngoma na Baddest. Baddest tumesha shoot kila kitu, tumeshafanya kila kitu, tumeshamaliza. Maana nitairelease sio siku nyingi tutaiachia. Yeah.
Okay, sawa mwanangu, naona unapoa sana. Ni vitu kama cheni kama hizo nini unazingatia sana.
Bwana leo kwanza maandalizi yangu ya kuvaa sikuwa nimevaa kivile ambavyo navaa siku zote.
Yeah.
Leo nimekurupuka tu, nimevaa kawaida sana bwana. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, sisi tukuache ukapumzike kidogo, ukaendelee kuenjoy.
Bwana nashukuru sana kwa muda wenu, nashukuru sana kwa time yenu wazee wangu.
Chochote kwa mashabiki.
Bwana mashabiki waendelee kufuatia Tajiri Chui kwenye mitandao ya kijamii, sana sana TikTok bwana. YouTube pia nipo, Instagram nipo. Ila TikTok nimebase sana, naingia sana live bwana.
Sasa kabla hatujamaliza, tunaona sasa hivi kwenye muziki kuna battle sana.
Yep.
Umeona bifu zimekuwepo nyingi ili kukuza muziki.
Alafu hilo bado nalipenda sasa mimi. Ndio maana nasemaje, umeona hii ngoma ambayo nimeachia inaitwa Utauponza, ina siku 3 sasa hivi. Baada ya siku 3 tena naachia nyimbo nyingine tena. Kwa hiyo nataka muziki, mimi mwenyewe nafurahi sana muziki unapokuwa hivi, kwa sababu unashangaa game bwana inachangamka, muziki unaenda vizuri, wasanii wanafanya kazi nzuri, ndivyo inavyotakiwa ili mashabiki pia na wazidi kuenjoy, wazidi kupata burudani.
Au sio?
Yep.
Unawaambiaje Wakenya ambao wametukalia kooni sasa hivi?
Wakenya hawana lolote, watafuta kiki tu mzee wangu, hawana lolote wale. Unajua kama mfano kama Khaligraph yule pale. Khaligraph bana sio mtu mimi sifanyi muziki wa nini wa hip hop. Lakini mimi kwa uwezo wa Khaligraph hata tukimlinganisha na ndugu yangu tu Young Killer pale, hakusi uwezo, hana uwezo wa kushindana na Young Killer hata siku moja.
Akai kabisa.
Akai mule.
Na
Yule lapa shindana na malapazi wadogo wadogo hawa kama wale wa chini chini sana, wa chini sana hata kwa Rosalie wanampeleka huko mbali sana huko.
au sio?
Yeah.
Sawa, na kwa huyu ambaye nani Willy Paul amesema yeye watu kama kina Harmonize kina Diamond hawaoni ndani kwake.
Willy Paul bwana, nimesikia sana nani yake ile clip yake nimesikiliza, lakini Willy Paul hata ukifuatilia kwenye platform zake, kuna baadhi ya platform unajua hata mimi nimemzidi ujue. Ukiangalia TikTok yake kwanza nimemzidi. Hata YouTube kule pesa anayoingiza yeye nimemzidi.
Umemzidi.
Kwa hiyo yule pale hata kufikia kwa Diamond, kwa Harmonize, kwa nani, asishindane na wasanii wakubwa, ashindane kwanza na sisi. Yeah, asiwakosee wakina Diamond, wakina Harmonize asiwakosee.
Sawa sawa. Kwa yupo level zako huyo.
Willy Paul ni level yangu kabisa, leo aluke atoke nje aingie ndani.
Au sio?
Yeah.
Kwa kule Kenya unamuona nani kidogo anajitahidi?
Kwa Kenya Otile. Otile ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri, alafu yuko kimya, hana kelele zozote zile. Otile anafanya muziki mzuri.
Au sio?
Namkubali sana, namu appreciate. Sifa zake zimfikie.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana bwana.
Basi sawa.
Kwa pamoja sana wazee wangu.
Wapo.
Kwa pamoja sana.
Kitu gani ambacho una feel kwamba hiyo ni bondi kati ya Bongo Movies na Bongo Flava kwenye kusapotiana masuala kama haya?
Kwanza niwapongeze, unajua, kwa sababu hichi ni kitu kikubwa sana. Alafu mimi binafsi kama Mlelandro napenda mziki. Ya, kama napenda mziki manake kwamba leo nipo katika kitu kikubwa kama hichi kwa sababu naamini uwezo wa Billnass, nyimbo kali, audio kali. So naamini katika video kuna utofauti mkubwa sana. Kwa nipo hapa leo kwa ajili ya kushuhudia huo utofauti ili na mimi niweze kuona, kwa sababu kiukweli napenda mziki sana. Kwa hiyo hizi sherehe pia zinanihusu. Nafanya filamu lakini mziki pia ni sehemu ya maisha yangu. Yeah.
Ile jambo lako lile lini la music?
Very soon mzee.
Kabisa.
Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuangalia tips fulani wanafanya vipi ili niweze kupata mautundu mengi sana, ili hata nitakapofanya jambo langu liwe rahisi, nifanye zaidi ya wao wanavyofanya.
Kabisa. Bwana, wakati wa Kenya wameujia juu mziki wa Bongo Hip Hop Tanzania, tukasema kama wameanza kwenye mziki, ujia wachelewa kaja kwenye Bongo Movie, ujue Bongo Movie tunaiweza. Tuwatahadharisha wa Kenya mapema wasije wakajichanganya kwenye muziki ya Bongo Movie.
Wasijichanganye kabisa, kwa sababu ukiangalia kama Kenya filamu wanazoangalia ni filamu za kutoka Tanzania. Kwa hiyo wasijichanganye kiukweli, wasijichanganye kabisa, wapambane na huko huko kwenye mziki. Hata kwenye mziki pia ukiangalia club za Kenya zote zinapiga mziki wa Tanzania na ndio mziki ambao unaofanya wana enjoy. Kwa hiyo wanaongea tu labda kutafuta kiki, lakini at the end of the day filamu, mziki wa Tanzania uko juu. Yeah.
Na ndo unaenda kwenye mziki mzee Mlelandro.
Yeah, ududu vita sana, lakini nimejipanga na naamini kutokana, kwa sababu nitakuja kitofauti kutokana na sauti yangu, naamini nitafanya vizuri.
Vita hiyo. Kutokana na Mr. Wimbi naona unakula samaki maisha.
Yeah, of course.
Namuona ona sana siku hizi.
Yeah, kama kawaida ni samaki, mimi nyota yangu ya samaki. Mimi mtu wa samaki, samaki nakula samaki, nyota yangu ya samaki, napanda samaki, samaki ududu sana.
Kabisa.
Yeah.
Msikate niliona comment ya mwanao Ahmed PhD wakati tumejita pale Mr. Wimbi mdudu fukufuku akaja pale, basi ududu mwanangu.
Yeah.
Nikasema uje combination tumemiss kwenye kazi kinoma
Kuna kazi mpya inakuja very soon, Mungu akipenda, ambayo nitafanya na Hemed PhD. Ni mwanangu, my business partner. So tuna mengi ya kufanya mimi na yeye.
kabisa. Tumalize kwenye Afro my G, you look good by the way. Style gani wewe?
Yeah. E bwana, hii style inaitwa tapatapa. Yani tapatapa. Kulia na tapa, kushoto na tapa. Hiyo ndo style yangu, lakini kama unavyoniona ni style mpya ambayo wanafanya Wanyamwezi tu. Mimi Mnyamwezi, kwa hiyo Wanyamwezi kama mimi ndio style zetu.
Kabisa. Ududu mwingi my G.
Eh bwana, ududu mwingi sana.
Nikajua unakwenda kama Konde Boy hapo ulipokuoa.
Ududu baba.
Au sio?
Yeah, respect.
Big shout out to you my G.
Asante, yeah.
Baba.
Respect.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.